Kahawa ni miongoni mwa mazao matano ya kimkakati ambayo husimamiwa kikamilifu hapa nchini Tanzania. Manispaa ya Songea imelichukulia zao la kahawa kama zao kuu la biashara kwa sasa baada ya zao la mahindi. Kwa kutambua umuhimu huo, Kituo cha Utafiti wa Kahawa Tanzania TACRI imeendesha mafunzo kwa maafisa ugani 6 wanaolima zao hilo ili kumwezesha mkulima ajikwamue kiuchumi.
Kuna gap kati ya zile teknolojia ambazo tunazalisha sisi kama watafiti na wakulima. Kwa hiyo njia pekee ambayo teknolojia zetu ambazo tunazalisha zitawafikia kiurahisi wakulima ni kuwapa uwezo wa kuelewa yale mambo au matokeo yale ya utafiti kutoka kwenye vituo vyetu vya utafiti, kuwapelekea mabwana shamba na mabwana shamba wapeleke kwa wakulima kiurahisi zaidi, kwa sababu wao ndo wako kule field, wako na wakulima kila siku.
Filipina Tarimo ni afisa ugani katika kata ya Matogoro. Amesema kupitia elimu hiyo juu ya umuhimu wa zao hilo utamwezesha mkulima kujikwamua kiuchumi.
Kilimo cha kahawa tunataka tuboreshe ili wakulima waweze kutoka kwenye mazao ya chakula waweze kuingia kwenye mazao ya biashara ili waweze kuongeza kipato na familia yao iweze kuwa na hali nzuri.
Maeneo yatakayokuwa yanalima zao hilo kwa wingi ni pamoja na kata ya Lilambo, Subira, Matogoro, Ruvuma Juu, Mletele na Ndilima Litembo. Naitwa Violet Mbaruku wa Ruvuma TV.